I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. Oburu Oginga is the elected party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
We, hii team ya Linda Wananchi watatuonyesha moto. Mliona leo Orengo alijitangaza kuwa yeye ndio kinara mkuu wa ODM. Anasema ajui Oburu Odinga ni nani. Ni noma, ni hatari. Sikia.
So Orengo is the People's Party leader within ODM to make sure ODM is not swallowed, and secondly, to make sure that the legacy and the achievements of Raila Amolo Odinga are not destroyed. This is a tsunami. This is a people's movement. And we come in peace and we preach the language of peace. Linda Wananchi is a caucus and a group and a movement within the ODM party.
Ni noma, ni hatari, ni
Kuna wazee aina mbili. Vijana oe! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Halafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Munasemaje Kisumu? Munasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi tunaambiwa kule chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa. Wewe uko pale mstari wa mbele.
Okay, mimi nataka nishukuru James Orengo. James Orengo, James Orengo, tunakushukuru sana. James Orengo, wewe ndio unaweza linda Wajaluo. Wewe ndio unaweza linda Wajaluo. Wajaluo wanataka mtu mwenye ako sound minded, mtu mwenye ako na stand. Si ati mtu mwenye leo anasema hivi, kesho anageuka anasema hivi. James Orengo, wewe ndio uko na spirit ya baba ya kulinda Wajaluo. Na wewe saa hii Wajaluo wako kwa mkono yako. Wewe ndio party leader wa ODM. Wachana na yule mzee wa power mwenye akishapewa ujipawa anasema sasa anataka heshima. Mzee mwenye anasikiza maneno ya wamama, maneno ya wamama na idea ya wamama iwezi ongoza Wajaluo. Mimi nakwambia hivyo Oburu Odinga. Wewe unasikiza ideas za Gladys Wanga na ideas za Caroline Omanyo na ideas za sijui kina nani. Wacha nikwambie hivi, sisi kama Wajaluo tunataka mtu mwenye ako na stand, mtu mwenye akisema left tunaenda left, akisema right tunaenda right. Hatutaki mtu mwenye anasema left akifika pale katikati wanawake wanawaambia eti we unaenda left ya nini? Si tuende hivi right kidogo. Na yeye pia anageuka anakuja right. Wewe Oburu Odinga, kwanza hata nikwambie hivi, wewe hatutakushikia lawama kwa sababu wewe ni mzee. Hata tulikuwa tunaambiwa ya kwamba mtu akizeeka akili yake inarudi na kuwa kama ya mtoto, lakini tutakusamea. Lakini wewe Gladys Wanga hatuwezi kusamea. Wewe umelead huyu mzee Oburu Odinga huyu umemdanganya.
Ulikuwa unasema ya kwamba Oburu Odinga peleke Wajaluo, muende mubargain na jina ya Wajaluo huko kwa William Samoei Ruto ati upate kiti ya deputy president. Wapi? Saa hii tunakuambia hivi, ulikuwa umepanga goons pale Kisumu wakuja waharibu rally ya Linda Mwananchi. Tuliingia tu kuingia. Si tuliingia? Kisumu ni one term. Hiyo kitu yenye mnalazimisha nayo watu haiwezekani. Kisumu ilishaamua na Kisumu tulishaandika history jana, na hii maneno ilishaisha. Rally ilikuwa successful, deal accomplished, mission accomplished, hakuna kitu kingine tena. Sasa wacha nikwambie na nikurudie, tunakuja Homa Bay hapo penye unalinda hapo, tunakuja hapo hiyo ground unalinda, tunakuja tulinde wananchi wenye wako kwa hiyo ground. Nataka kukwambia hivi, nimeona unasema ya kwamba rally ya jana haikuwa successful, ati tuna post AI. Wewe Gladys Wanga na akili yako yote, na sijui unasema ulienda shule, sijui ulienda sijui wapi. Wacha nikwambie hivi, Homa Bay tutakuja na Homa Bay itakuwa mbaya kushinda hata Kisumu. Watu watajaa hivi hadi Wakisii watakuja huku. Tuungane pamoja. Hii Kenya lazima tupeleke mbele, na tunataka change, na change ni one term siku zote.
Igwe. Orengo ni, Orengo ni, Orengo ni, Orengo ni, en osiepwa mok miwa nyach. Orengo ni, jokanyanam, ne giwacho ni ok wachop kaka kawuono. Donge wachopo? To kwaya ka donge wadhi e rally? To kwadhi kacha donge nyaka walos wachu? Ere kijana moro amora kama nitie gi tich? Nione kwa mkono. Kuna kijana yeyote hapa ako na kazi? Kuna kijana yeyote hapa amepewa kazi na broad based government?
Mimi kama shabiki sugu wa timu Linda Mwananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wa Kisumu kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kuja halaiki ya umati wa watu kukipokea chama chetu cha Linda Mwananchi pale Kisumu. Walisema hatutafika huko, tulifika ama tukufika? Mulifanya vizuri sana. Niliambia Oburu Odinga, Junet Mohamed na Gladys Wanga, mukijaribu kuhangaisha hawa vijana Babu Owino, Edwin Sifuna na kina Osotsi na Orengo, mtajua hamjui. Ehe, kwa mara nyingine mkadharau, mkatuona sisi kazi yetu ni kuwafuatafuata tu. Kazi yetu ni nyinyi, you make political statements and we comply. This time it's different. Sisi ndio tuna set the pace, ground upward. We say what we see, not just physically, even spiritually. We see things ahead of time. We are no longer sitting on the fence. We are driving the agenda. 2027 has already been determined that young people are going to take the levers of power. Mimi, I'm always on the right side of history. I don't vote for a presidential candidate just to win. No. I know there is a chance that you may not win, but I vote to make a statement even if I don't win. I supported Kibaki. He failed several times, but he won. The only other candidate that I supported in my entire life is Raila Odinga, 2022, to make a statement. Nikamwambia, vile naangalia, Raila Odinga is going to be the best bet for Kenya, 2022, 2027. Wale watu wa makelele mingi wakatuambia William Ruto is God ordained. Kanisa ikamwekelea mikono ikasema, nyinyi nyamazeni, huyu ni candidate wa Mungu. Sasa mnalia, mnatupigia makelele bana, mnatupigia makelele, hatutaki kuwasikia. No wonder some of these institutions are failing because people have lost confidence in you. This time tuko mstari wa mbele tena, tunasukuma Edwin Sifuna na kikosi chote chake kizima cha Linda Mwananchi. Tumeingia pale Kisumu, we have made a statement. In fact, if you ask me, Kisumu has been the most successful of all the tours ya Linda Mwananchi across the country. Ehe, si tulitishiwa ati hatuwezi fika pale, tukaona magoons wakikuwa paraded na bloggers wa Kenya Kwanza wakatumwa pale kuchukua mapicha, Wakizunguka zunguka hawa magoons hivi ili watu waone waogope. But still people came in large numbers and it was very peaceful. They have set the pace for the next engagements with the people. Sasa tushaonyesha watu kwamba Linda Mwananchi, we are for peace. Tell me, mtaanzisha aje vurugu tena? How are you going to steal that psychological effect you wanted to create today at Linda Mwananchi ni watu wa vurugu? You will not. You are not going to manage because you have already demonstrated that what you were telling Kenyans kuwaweka uoga ndio wasitokee kwa mkutano was all but propaganda yenye tumezoea. You are all empty rhetoric all the time. And because you have the levers of power, you can manage to send watu wa security ambao ni rogue security people to come and harass people. Today hata hao walikaa kando wakajionea. And I like the way Babu said that 80% of the MPs or elected people in Nyanza watakwenda nyumbani, and that is the truth. Sasa nyinyi kina Atandi, nyinyi chukueni hiyo pesa ya Ruto mapema mapema, mfunge jamvi lenu, mwingie nyumbani. In fact, I would advise you, ukipewa hiyo pesa hata usiende kucampaign, wacha ikuwe ni pesa ya retirement, because you're not going to come back. That is a fact. Okay? Sisi we are focused, and our focus is to liberate Kenya once and for all, especially economically. I have said me, I don't just support a presidential candidate just to win. I want to make a statement. I look at a candidate who represents who I am in terms of integrity. That is what I stand for. The rule of law and constitutionalism. That is what I stand for. I stand for human rights and the dignity of a human person. That is what I stand for. I stand for justice. So I look for those virtues in a candidate and I push that candidate. If they don't make it this time, they'll make it next time. So usisupport tu mtu kwa sababu ameleta pesa, amemwaga pale, amesema Bwana asifiwe, wakora amejaa kanisa. Watu wote wale wakora walitorokea kanisa. So, I mean, at this time, I don't think we are going to start talking about who, ati watu wanapiga kanisa who doesn't know. It has been demonstrated across the country. Okay? So you have to take a stand and push an agenda. Don't just support a presidential candidate kwa sababu anatoka kabila yako. Yeah, ati kwa sababu ni kingpin ama queenpin. Those kind of retrogressive politics zilipitwa na wakati.